Ali bado anaendelea kupigilia nondo kwa kusema kwamba hakusema au alisema, au kuna ile kauli ambayo inasema nilisema au sikusema. Hivi ndivyo ambavyo Ali Kamwe ameendelea kuziweka sawa zile kauli ambazo watu wamekuwa wakizizungumza kwamba maneno ni mengi, Yanga wamepangwa kwenye kundi gumu sana, kweli watatoboa, watapita kweli Yanga. Lakini bwana Mwanga pamoja na taswira ambayo Yanga ameweza kuitengeneza ni kile kitu ambacho watu wanasemaga wazungu sasa wanakwambia prove them wrong. Waaminishe watu kwamba kile ambacho walichokuwa wakikiamini si cha kweli, ama vile ambavyo walivyokuwa wanaona wao sivyo, bali kuna mtazamo tofauti na huu ambao wao wamekuwa wakiuchukulia. Hivi ndivyo ambavyo Ali Shaban Kamwe amezungumza kwenye mahojiano ambayo amefanya. Wachezaji wa Yanga kiukweli wamenyoosheka, mabadiliko yameonekana hata kwa wale ambao walikuwa watu wakiwaona wakicheza kwa viwango vya tofauti ama kwa mabadiliko ambayo yamekuwa sasa hivi pale Yanga, utajua kwamba kuna skills na ufundi mpya ambao umeletwa haswa na hawa walimu ambao huwa wanabadilishwa mara kwa mara, na huyu wa sasa hivi kiukweli ana namna yake ya soka kama la Kihispania hivi, soka fulani hivi la Kihispaniola, soka la Kibrazil limekuwa likichanganyika mule katika ile mifumo ya wanayanga sasa hivi. Ukitazama namna ambavyo Yanga imekuwa ikijitengenezea zile tekniki za kwenda kufunga timu nyinginezo, ni Yanga ambayo ina speed, lakini inapokuwa imepoteza mpira ni timu ambayo huwa inatafuta kwa kasi. Sasa yapo mengine mengi ya kujadili, lakini katika hili pia tuseme kwamba Yanga wamebadilika na Ali Kamwe anadai bado mengi tu yanakuja, si haya, haya ni machache, kuna mengine makubwa yanakuja. Cha kufanya wewe ili usipitwe na hayo makubwa yanayokuja, jiunge nasi kwa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau na wana mbalimbali wapate kuona kile kinachojiri kwenye engo nzima ya michezo pamoja na burudani zake. Asante, nikukaribishe kwa mara nyingine tena, usisahau kulike, kutoa maoni yako kuhusiana na klabu ya Yanga na mengineyo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi huko kwenye kiwanda cha michezo na burudani. Asante, karibu.